Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Game. Karibu sana.
Timu nzima.
Nafikiri ni heshima kubwa sana kuitwa legendary, but I don't think if I deserve that for now, kwa sababu kuna malejendari kama kina Gardner G.
Yes. Yeah. Yes.
Bash, kina Charles Hillary, hao wana deserve kuwa malegendary.
Yes. Yes.
Lakini nikwambie kitu DOZEN, inategemeana na jina la Legend jinsi ambavyo umelipata. Inategemeana. Wala usinitolee ufafanuzi, inategemeana.
Inategemea labda kwenye youth, kwenye vijana labda.
Yeah.
Inategemeana. Wewe unaweza ukasema kina Giabash, sijui akina Gardner na kina nani. Mimi ninaweza nikasema labda ni wewe, nimekutunuku.
Kwa nini?
Nimesema nisitolewe maelezo.
Lakini haiwezi kuwa unamuita mtu legendary bila kumtolea maelezo. You understand?
Bila maelezo mengi.
Yaani lazima uwe yeah.
Okay, inawezekana labda, okay, natoa mfano. Inawezekana labda uwe kitambo, mtu anakuona kitambo sana. Ana miaka 10 anakuona, ana miaka 10 na ngapi anakuona.
Yeah.
Anakusikia.
Au unahisi anakuona anakusikia harakati unavyozifanya, unahisi haustahili kuitwa hivyo?
Ndio maana nimesema ni heshima kubwa sana. And alright, kwa heshima yako basi nitaipokea. I'm a legend. Au sio bwana?
Most definitely.
Imeisha.
Yes.
Imeisha hiyo.
Yes.
So legendary mimi nimekuja na show ya kilegendary. Na hapa mnazungumza na mkuu wa production ya Tigo Fiesta 2019 na tumekuja kivingine kwa sababu ni mwaka mwingine na kila siku tunaona teknolojia jinsi ambavyo inakuwa.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu kwenda nayo sawa na kuleta utofauti. Unajua tunachojaribu kufanya sisi ni kuweza kuendelea kuifanya Tigo Fiesta kuwa moja kati ya show bora kabisa Afrika. Mpaka sasa hivi hili ni kwenye moja kati ya research ambazo zimeshafanyika, hili ni moja kati ya tamasha kubwa sana Afrika. Imeingia kwenye top 10 unajua. So hatutaki kuwa kwenye top 10, tutakuwa inabidi tuwe kwenye top 3 sasa hivi. Kwamba matamasha yote ambayo yanafanyika Afrika, Fiesta iwe ni namba 1, namba 2 ama namba 3. So tumekuja na show ya tofauti sana. Tumetengeneza show bora kuliko show zozote ambazo tumezifanya kwa mwaka wa 2019. Kwa sababu huu ni mji mkubwa sana, sio mji, ni jiji kubwa. Mheshimiwa Rais yuko hapa, kwa hiyo lazima tufanye vitu ambavyo vinalingana na hadhi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So tuna show bora kabisa, tuna wasanii bora kabisa, tuna surprises. Sio surprise, mliona Mwanza aliperform TID, aliperform Ommy Dimpoz, Muleba aliperform Saida Karoli, au wote cha mtoto. Kinacho happen leo Dodoma, kwa yoyote ambaye atakuwa hajatokea pale Jamhuri Stadium atamiss vitu vingi sana. So it's going to be amazing. Cha msingi watu wasogee pale, na pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunakushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Tigo Fiesta 2019. Kwanza jana tumesafiri na train, tumeona maendeleo makubwa sana. Kwa sisi ambao tuna bahati ya kusafiri nchi za watu, tunaona jinsi ambavyo wamemove, wameenda mbali, na sisi tunaelekea huko kwa kasi kubwa sana.
Okay.
Ujenzi wa SGR, standard gauge ni amazing.
Standard gauge.
Leo tumetembelea stendi kubwa ya kimataifa ambayo itakuwa ni kubwa Afrika Mashariki, soko. Afu tumeambiwa tutatembelea labda kesho tukiwa na time, tutaenda kucheki ile public park pale.
Public park. Na lori park.
Na
Na lori park.
inaitwa na lori.
Lori park pia.
Yeah, okay, umesikia?
Sehemu ya kupaki malori 300.
Sehemu ya kupaki malori. Yaani ni project ambazo tulikuwa tunaziona kwenye nchi za watu, lakini unapoanza kuziona kwenye nchi yako una feel proud. So mimi binafsi nafikiri Mheshimiwa JPM anahitaji pongezi sana na inahitaji tumsupport sana kwa kile ambacho anakifanya.
Levels. Yes.
So tunamtakia kila la heri Mheshimiwa President, na tunatamani tutimize ndoto yako, kwa sababu sisi ndio tunaweza kusababisha yeye atimize yale ambayo anayafanya kwa kulipa kodi, kwa kutomrudisha nyuma kwenye maendeleo ya mipango ambayo ameiweka.
Most definitely.
Unajua ni vingi sana ambavyo inabidi tumsupport kwa pamoja.
Okay.
Lakini yote ya yote tukutane kwenye Tigo Fiesta, tuna mengi ya kuzungumza.
Woyo! Na t-shirt tunazipata pale.
Born to Shine is everywhere. Naweza nikaacha namba ya simu hapa
For everyone.
Sawa.
na iko for everyone. Unaweza ukapiga na ukaletewa hapa hapa, ziko Dodoma.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Drop.
Yeah, yeah.
Eh, acha namba.
Namba ya simu ngoja umalizie na Sudi pamoja na Perfect
Haya.
Mzee perfect na mzee kunyapia.
alafu nakupa namba.
Okay.
What's up, what's up, what's up, my brothers?
Niambie, fiti.
Mzuka sana man.
Kitambo sana.
Karibu sana Dodoma mzee.
I appreciate man. Yani Dodoma kama sehemu yangu ya pili ya kitani.
Yeah.
Vibe kama lote. So
Okay.
Fiesta.
I feel happy kuwa hapa AFM, you already know.
Yes, kwa tofauti.
Yeah.
Yeah, na imani kwamba leo so kila kitu kitakuwa tofauti pale.
Of course, on top of that ambapo umezungumzia Dazi, kuna vitu vingi kuhusiana na show ya kihistoria. Mbali na hivyo, unajua kabisa ni miaka 20 toka tumpoteze hayati baba wa taifa, CEO wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dr. Mwenzi pale, miaka 20 ya Clouds tumefungulia dunia, machizi kibao wamekuwa wanachokitaka. So itakuwa ni movie nake. Point ya msingi hapa ambacho nataka niwasisitizie wana Dodoma ambao wako tayari kabisa kusogea pande za Jamhuri, make sure unawahi cause kuna sehemu ambayo tutakuwa tuna mwenzi hayati baba wa taifa, inabidi uwe katika hiyo historia, so make sure unawahi, yani wewe saa 12 yani inabidi uwe pale.
Okay.
That's what it is, yeah.
Safi.
Sawa, naitwa Perfect.
Sudi.
Sudi mzee wa kunyapia.
Yes, Gossip Cop Sudi Brown hapa, na kwa sababu bosi wangu ameshaongea vingi B Dozen, kwa hiyo mimi sina cha kuongezea sana zaidi ya tu kusisitiza hii itakuwa watu wajitokeze kwa wingi kwenye Jamhuri Stadium.
Eh.
Itakuwa ni fiesta ya kwanza bila uwepo wa mwalimu wetu Bosi Ruge Mutahaba.
Yes, rest in peace. Yeah.
So na hiki kitu ni kitu ambacho yeye alikuwa akikipenda zaidi, kwa hiyo tutamuenzi leo kwa kufanya makubwa, na of course sisi wa Mbeya tutakuwa tunanyapia nyapia baadaye baadaye matukio tutakuletea mkazi wa Dodoma, lakini na Tanzania kwa ujumla.
Yeah. Okay.
Okay, sawa sawa.
Mambo ni moto.
Safi.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.